Kwamba kumekuwa na mambo yanayoendelea ya ubomoaji wa majengo tofauti tofauti, hususan ambayo yaweza kujengwa karibu na mito. Na kwa hesabu za haraka haraka ni kwamba kuna makataa ambapo serikali iliweza kutoa na makataa hayo yaliweza kukamilika hapo jana, kumaanisha kwamba bila shaka jumba la Taj Mall linatarajiwa ama huenda likabomolewa hapo kesho kwa mujibu wa yale makataa yaliyotolewa na serikali. Lakini mwanahabari wetu Shitera ndiye atakuwa anatueleza ukweli zaidi kwamba kwa makataa yale na matarajio ya Kenya ni kwamba kesho jumba hilo huenda likabomolewa. Je, kufikia sasa wasimamizi wa jumba hilo wameweza kutoa kauli gani?
Asante sana Rashid Abdalla kutoka studio zetu eneo la Maalim Juma. Na ukweli ni kwamba niko eneo la Taj Mall ambalo liko mashariki mwa jiji hili la Nairobi. Na la mno ni kwamba jengo hili ilani iliweza kukamilika hapo jana usiku. Na ni kutarajiwa tu kwamba jengo hili linafaa kubomolewa hii leo, au kesho kulingana na ilani hiyo ambayo tayari ishakamilika. Na ni kutokana tu na mambo mengi tu kusemekana kwamba ni jengo ambalo liko kwenye barabara, lakini mwenyewe ambaye mmiliki ambaye ni Ramesh Gorasia bado anapinga swala hilo akisema kwamba jengo hilo haliko barabarani na kwamba kubomolewa kwake itakuwa ni kukiuka haki zake. Lakini wacha tu tuone tu ni vipi serikali, ni mkondo upi ambao utachukuliwa baada ya ilani hiyo kukamilika. Na niko na wenyeji tu wa eneo hili la Embakasi Mashariki, eneo bunge la Embakasi Mashariki, watoe tu hisia zao kuhusiana na suala hili zima la jumba hili la Taj Mall ambalo ni la orofa 6. Kidogo tu tuelezee majina yako kamili na utuelezee ni hisia zako ni zipi kulingana na jengo hili la Taj Mall.
Haya, naam, mimi kwa majina mimi naitwa Sam Mugira ama wengi wananiita MD mahali hapa. Jambo hili ambalo limetokea ama lile ambalo tunatarajia litokee leo ama kesho, sisi kama wananchi wa hapa tunaunga mkono. Sababu ni sisi kwetu kama wananchi wa hapa tumegandamizwa, tunasikia tumefinyiliwa. Hakuna njia, hakuna mahali pa kupita. Wale wako na magari hapa, mimi niko na gari hapa ya transport, mimi hufanya transport hapa, na hatuna mahali pa kupitishia hata gari zetu. Ukitoka pande hii ya Outer Ring ndio utake kuingia pande za Mombasa Road mpaka ukanyange hii redi, upande pale juu ndio uende ukashike huko chini. Hatuna mahali pa kupitia. Tunahangaika hapa na pale. Lakini hii barabara ambayo tumeona imetokea hapa, tunaona inaenda kusaidia mwananchi wa kawaida. Hao wananchi wote tuko hapa hivi tunaunga mkono na tunataka kupongeza rais wetu. Tunasema hii jambo iendelee, iende mpaka mashinani huko, kwa sababu wananchi wetu wanaendelea kuumizwa na mtu mmoja. Mtu mmoja ambaye amekuja hapa akakuwa kama investor nini nini, alafu sisi tunaendelea kuumia. Jameni, wananchi wataendelea kuumia mpaka lini? Tunataka tu. Yes, naam.
Labda unafikiri ubomozi wa jumba hili la Taj Mall ambalo sasa linajulikana kama Airgate, unafikiri labda litakuwa na manufaa gani kwa wenyeji wa eneo hili na labda kwa jiji hili kwa jumla?
Yes. Mimi kama MD nasema ya kwamba hii jengo ambayo ikibomolewa, kitu ya kwanza ni njia zitapanuka. Ukienda the other side utapata kuna kajia kametengenezwa hapo hivyo. Watu hawawezi pitana watu wawili wa magari. Hata wakati mwingine unaweza gonga mwananchi wa kawaida akipita kwa mguu. Kwa hivyo sisi tunataka kuona njia zimepanuliwa, na njia zikipanuliwa biashara za hapa zitakuwa sawa. Saizi wale petrol station ambayo iko hapa hivi, ukiwa the other side unashindwa atakuja kunywa mafuta hapa hivi namna gani? Kwa hivyo itakuwa ni manufaa kwa mwananchi wa kawaida, itakuwa kwa manufaa ya sisi watu wa hapa. Barabara zikipanuliwa, barabara zikikuwa nzuri, watu watakuwa wanaweza kuingia hapa bila stress, bila kuhangaishwa. Yes.
Naam, Rashid, unavyoona pia nyuma yangu utaona kwamba tutasema kwamba dalili ya mvua ni mawingu, sababu eneo hili la Taj Mall, nyumba ambalo liko upande wake wa kushoto kwa barabara hii ya Outer Ring Road, utaona kwamba ilibomolewa hapo jana, na wenyeji hapa wanafanya tu ile shughuli ya kumalizia malizia tu kuondoa vifaa ambavyo maybe wanaona kwamba ni muhimu kwao, na nitaweza tu kuongea tu na mmoja tu wa wale ambao wanafanya kumalizia kuondoa vyuma na Bidhaa ambazo wanaona kwamba ni za umuhimu kwao. Nielezee tu kwamba ni shughuli ipi wanaiendeleza baada ya jumba hili kubomolewa hapa. Nielezee tu kwa majina alafu nielezee ni shughuli gani inaendelea hapa.
Kwa majina yangu ni Dominic Mukalanyamai. Hapa watu wanaendelea kungonga chuma, mtu ambembe chenye anataka ajisaidie nayo, hakuna kulipwa. Yaani unangonga upate chenye unataka.
Labda ni nyumba ambayo ilibomolewa lini na ni kwa nini mnabomoa? Wenyewe wanasema vipi? Labda mmepewa kazi na wenyewe kuondoa vyuma hivi?
Hapana, hakuna kupatiwa na mwenyewe, ni kupenda kwako tu, utafute chenye unataka, unaona iko mzuri.
Bas, ni wenyeji tu unaona hapo wanasema kwamba ni jengo ambalo liweza kubomolewa na kamati ile ambayo ni ya kuboresha jiji hili la Nairobi. Na wenyeji wanasema tu wanaondoa tu vitu ambavyo wanaona ni vya thamana kwao ambavyo vinaweza kuwasaidia, lakini la mno ni kwamba ni jengo ambalo limeweza kubomolewa baada ya kukamilika kwa ilani ya wiki mbili, na jengo tu ambalo linangojewa tu ama jicho tunazidi kulitupia kama litaweza kubomolewa ni jengo hili la Airgate ambalo lilikuwa linajulikana kama Taj Mall. Kwa hivyo tutakita tu hapa tuone kwamba ni mwelekeo upi ambao utachukuliwa kuhusiana na jengo hili la Airgate, huku duru zikituarifu kwamba tu wanachama wanakamati wale wa ile kamati ya kuboresha jiji la Nairobi wako mkutanoni kuangalia ni vipi jengo hili linaweza bomolewa, manake ni refu mno na linahitaji ustadi ili wenyeji wa eneo hili ambalo ni eneo la makazi wasije wakaathirika.